Januari mpaka Septemba, jumla ya watu 16 wamefariki katika mazingira ya hasira ya kujinyonga, wakiwepo wanafunzi watano kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Haya matukio yametokea kwa kipindi cha kuanzia Januari mpaka mwezi wa 9, kwa kipindi cha miezi 9 tu. Kwa hiyo kwa wale tuliosoma mahesabu, ina maana ikifika Disemba wataongezeka, watakuwa 21. Kwa sababu Januari Septemba walikuwa 16. Kwa hiyo ina maana kuanzia Januari Disemba watakuwa 20, 21. Na katika shule tuliyoko hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndio katika shule inayoongoza kwa wanafunzi kujinyonga. Niombe tu niongee kitu kimoja. Wilaya ya Mbeya mjini, idadi ya watu ambao wamejinyonga, jumla ya matukio yaliyoripotiwa ni 16, yaliyohusisha wanafunzi ni matukio 5, yametokea wilaya ya Kyela 3, wilaya ya Mbeya 1, wilaya ya Mbarali 1. Mbeya mjini kuna matukio 3 ya watu kujinyonga. Chunya yako 2, Rungwe yako 2, Kyela jumla ni 4, Mbarali 2, Mbalizi 3, jumla 16. Sababu zinazochochea watu kujinyonga, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, moja tumehisi ni msongo wa mawazo. Cha pili ni wanafunzi kuacha kufanya shughuli za wanafunzi, wanajihusisha na masuala ya mapenzi kwa muda mdogo. Lakini cha tatu pia ni ulevi unaosababishwa na walezi au wazazi. Kwa hiyo wanawafanyia harassment wanafunzi, wanafika mahali wanashindwa kujikontrol, wanaingia kwenye hilo. Lakini cha nne ni kukata tamaa ya maisha. Ni kwamba mnamo tarehe 8 mwezi wa pili mwaka huu majira ya saa 3:25 huko mtaa wa Vingunguti, kata ya Isese, tarafa ya Sisimba hapa Mbeya, Silvia Emmanuel mwenye miaka 14, mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari ya Lioto na mkazi wa Vingunguti, alifariki dunia kwa kujinyonga. Mnamo tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka huu majira ya saa 12 jioni huko katika kijiji cha Igawa, kata ya Lugelele, tarafa ya Rujewa, wilaya ya Mbarali, mkoa wa Mbeya, Ambakisye Mwakyami, huyu ni mwanafunzi mwenye umri wa miaka 12 wa darasa la 5 katika shule ya msingi ya Igomelo na mkazi wa Igawa, na yeye aliingia chumbani kwake na kujinyonga na akawa amefariki. Tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka huu majira ya saa 12:30 huko katika kijiji cha Mikocheni, kata ya Ipiana, tarafa ya Unyakyusa, wilaya ya Kyela, mkoa wa Mbeya, mtoto ajulikanaye kwa jina la Furaha Kiowi, ana miaka 15, muuza duka na mkazi wa Mikocheni Kyela, alikutwa ndani ya nyumba kwao akiwa amejinyonga kwa kamba ya Manila ambaye alifunga juu ya nguzo ya ndani ya chumba hicho. Awali majira ya mchana marehemu alitaka kujiua kwa kujitupa kwenye kisima cha maji, lakini aliokolewa na mtu mmoja wa majirani. Marehemu alikuwa anaishi na mjomba wake Michael Mbuba. Mnamo tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka huu majira ya saa 3 kasorobo usiku huko kitongoji cha Roma, kata ya Mbugani, tarafa ya Unyakyusa, wilaya ya Kyela, mkoa wa Mbeya, Grace Majaliwa mwenye umri wa miaka 17, mwanafunzi wa kidato cha 3 katika shule ya sekondari ya Kyela Day, amejinyonga kwa kutumia kamba ya katani baada ya kuifungia kwenye kenchi ya nyumba aliyokuwa anaishi na baba yake. Uchunguzi unaonyesha kuwa chanzo cha tukio hilo ni kwamba muda wa mchana kabla ya tukio hilo, baba mzazi wa marehemu alimgombeza na kumchapa viboko mtoto wake kwa tuhuma za kujihusisha na mapenzi na kutopenda kujihusisha na masomo. Tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka huu majira ya saa 12:30 asubuhi huko kitongoji cha Itunge Kati, kata ya Itunge, tarafa ya Unyakyusa, wilaya ya Kyela, mkoani Mbeya, Olipa Ephraim Mwasabena, mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari ya Kyela Day, alikuta ndani ya chumba chake kwenye nyumba yao akiwa amefariki dunia baada ya kujinyonga shingo kwa kutumia kanga aliyokuwa anaifunga kwenye kenchi ya nyumba yao. Uchunguzi wa awali unaonyesha chanzo cha tukio hilo ni kwamba kabla ya tukio hilo tarehe 30 mwezi wa 9 marehemu alichapwa viboko na babake mzazi aitwaye Joseph Mwankonda ambaye alimtuhumu marehemu kujihusisha na mahusiano ya kimapenzi na wanaume. Pia anasema alishtaki hii tukio hili kwa Mwalimu Christina mahali. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimeyasema haya kwa sababu yanaumiza. Tuko kwa wanafunzi, wanafunzi hawa tunawategemea sana. Hawa ni watoto wetu, ni wajukuu zetu. Bado mna ndoto zenu za kufanya mambo makubwa kwenye serikali yetu. Trendi ya kwenda kufa vifo vya wanafunzi 6 ndani ya kipindi cha miezi 9 tu hichi haipendezeshi serikali. Lengo letu kama sisi polisi tunasema usalama wa raia na mali zao, usalama wa wanafunzi, msinyanyaswe. Na jeshi la polisi tumejipanga vizuri. Tuna dawati la jinsia, liko kituo chochote cha polisi ukienda utakikuta. Mwanafunzi yote ukipata tatizo unaona linakusumbua, Mzazi au mlezi anakunyanyasa labda unavyoona, lakini mimi wakati mwingine wazazi walezi ni wajibu wao kuwalea ninyi watoto. Baba hawezi kuona wewe amekuleta shuleni kulipia ada, wewe shuleni hutaki kuja, unakwenda kwenye makundi mengine ya ajabu ajabu. Haitawezekana. Baba lazima akuonye. Rizika na kuonywa na mzazi wako. Ukiona umekosa kabisa, nenda kwa walimu. Walimu ni waombeni pia kama walezi, kama tulivyo na sisi. Mwanafunzi yote mwenye tatizo naombeni mhold hiyo issue yake vizuri, isije ikaleta madhara kama haya yanayotokea. Yanazuilika kabisa haya. Kwa sababu ukiangalia chanzo unakiona. Huyu mmoja alikuwa anauza dukani, alichaguliwa kwenda sekondari kusoma. Mjomba wake akamwambia wewe kauze duka usiende shuleni huko. Mtoto akachukia pale pale akajinyonga. Unaweza ukajinyonga kwa sababu umeambiwa usiende shule. Huwezi kutafuta mbinu nyingine wanafunzi. Maisha yapo, lakini maisha yanahitaji ufuate kidogo taratibu. Sikiliza ya wakubwa, yamekuzidi, nenda kwa mwalimu wako wa darasa muelezee, nenda kwa mwalimu mkuu msaidizi yupo hapa amesema mwalimu mkuu yupo, muelezee shida zako. Zikikwama nyingine umeona tatizo ni kubwa kabisa, nenda kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya, naye ana dawati na kamati iko pale, itakusaidia kwenye shida ulionayo. Lengo na madhumuni tunataka tupunguze hii. Lakini naamini wengine mnanyanyaswa na wazazi ambao ni walevi. Wanakwenda huko wamelewa, wamerudi, anaanza kucharanga, wewe unajihusisha na mapenzi, sijui kama alikuona. Anahisia tu. Inawezekana wakati mwingine haiko sahihi sana. Hilo nalo kama wapo, toeni taarifa kwenye dawati vituo vya polisi. Tunaelewana eh? Poleni sana kwa hilo, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nikushukuru kwa kunipa hii nafasi. Niwaombe sana wanafunzi, usikubali kujinyonga. Maisha ni wewe mwenyewe, usikubali kabisa kuondoa maisha yako. Kama umechoka, umekwama nini, nenda kamuone Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kwa wilaya kinani atamuona mkuu wa mkoa, watakusaidia. Kama unaona ni mzazi anakunyanyasa, basi serikali sikivu hii inaweza ikajua mbinu nyingine ya kuweza kusaidia. Hata shule ya boarding nyingine inaweza kupelekwa na serikali ikakulipia kule kwenye shule ya boarding. Sawa? Serikali oye!